Na before me I am holding several certificates ambazo ni za Bwana John. Ninaona akwa Glory Shiners Ministry, a certificate of graduation awarded to John.
Yeah.
Yani uli participate in completing Glory Shiners Ministry religion program. Hizi mambo yote ulisomea kule. Naona ingine hapa ya PCEA, Presbyterian Church of East Africa.
Yeah.
Hapa kuna diploma, uko na diploma ulipata kutoka kwa hiyo.
Yeah. Yes.
Ninaona uko na Army College and Seminary, bado hapo walikupatia certificate ya Bible Studies, na ninaona kuna ingine hapa ya that ya kwamba hii ni ya AFCM International, nayo hii ulipata tu bado huko prison
Yeah. Yeah. AFCM. Yeah, Mkorea.
Korea.
South Korea.
Oh, hiyo ni ya South Korea. Emmaus Bible School.
Emmaus.
Ehe, hii bado unaona kuna kitu, kuna course diploma. Unaona umepata diploma mingi sana kule ndani.
Yeah.
Hebu tuambie vile how cause una cope na mambo ya remand, then hizi zote ulipata ukiwa huko.
Yeah.
Hizi unapata aje?
Hii yote inatokana na let me say ni advantage ya kuokoka.
Oh, okay.
Maana wakati unaokoka utapata opportunity ya kutoka nje. Wale chaplains wako na authority ya kutoa ambao wanataka neno la Mungu kwenda mahali wajifunze. So wakati nilipata that opportunity baada ya kuokoka, nikaenda nikawa nafuatilia, na pia ni njia ingine ya kujipea ka freedom kidogo kenye utaweza kukua at least uko free ya ushindi pale kwa nyumba, mind yako isilale sana. So ninasoma hii, kuna yenye nimesoma mwaka nikasoma mbili, natoka kwa hii darasa naingia hii, masaa inaisha. So hivyo hivyo ingine nikasoma hivyo hivyo, nikawa tu miaka yangu nikaitumia vizuri.
Vizuri.
Pia kitu ya pili, nashukuru wale watu wamekuwa wakishikilia wafungwa pale ndani, maana mi ni mmoja ambaye nilishikiliwa na watenda wema ama church, wacha niite kanisa, maana wale walikuwa wanakuja pale ni vikundi vya kanisa walikuwa wanakuja, maana pale kama vile nilisema awali, sina mtu alikuwa anakuja kunitazama pale. So kama nguo, maana tulikuwa tunavaa raia, nguo zinaisha, so zikiisha, wale watu wa kanisa kuna manguo wanaleta kwa chaplains. Sasa hapo ndio unapata kashati, unaweza kusukuma maisha. Pia unapata uko na opportunity